Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.
Yo, mambo vipi washikaji zangu wa nguvu kabisa. Kila siku ya Jumatano kama ilivyokuwa ada, kuja hapa kupiga story na washikaji zangu kibao ambao nyewe mnatamani kuja kuwaona hapa. Hii ni podcast ya Ongea na Puta, kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku kupitia DSJ TV. Na leo nipo na mshikaji wenu wa nguvu kabisa anaitwa Jay Kipolo, mastori kibao kuhusu elimu, maisha, mahusiano, kazi zake za mitandaoni na kazi zingine tofauti na mtandao. Napiga story nyingi, tuenda break fupi, hapo tukirudi namkaribisha mgeni wetu.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Jay, karibu sana hapa.
Asante sana.
Karibu sana. Mambo vipi?
Kama kawa.
Karibu sana kwenye studio yetu bwana DSJ TV. Na tuko hapa kila siku tunakaribisha mgeni hapa ambaye mtazamaji pale anatamani kuwaona, lakini leo umepata bahati wewe kuja hapa na sisi tumepata bahati kuleta wewe hapa. Imani anayetuangalia atafurahi sana.
Ndio.
Mimi nakutambua kama Jay Kipolo, lakini mtu anayekutazama huenda hajui Jay Kipolo ni nani, anafanya kazi gani na kwa nini tumemuita hapa.
Ndio.
Jay Kipolo ni nani?
Kwa hapo nianze na majina, si ndio?
Jina lako, lakini pia shughuli unayofanya. Mtu mwingine huenda ndo kama mara ya kwanza kukuona.
Okay, mimi ninaitwa, jina langu naitwa Jamal Mustafa. Mimi ni mwigizaji, content creator.
Ndio.
Hiyo ndo shughuli yangu inayoniweka mjini.
Mtu anaweza akawa haelewi content creator na mwigizaji tofauti yake ni kitu gani?
Utofauti upo. Sawa, maana kuna watu ni waigizaji na sio ma content creator. Maana ni mwigizaji tu anasubiri labda movie ndo afanye. Sasa kuna sisi ambao kisasa sasa tunajiita hivyo content creator, tunafanya maudhui kwa ajili ya mtandaoni, labda kuna wapiga picha, kuna waigizaji pia ya, kwa hiyo zinashikana,
Kupi ambako kunalipa sana kati ya content creator na kuwa mwigizaji?
kunategemeana kote. Kwa hiyo yani, kwa sababu yani mimi ni mwigizaji ambaye nafanya content ya, kwa hiyo zinashikana, sio kwamba kuna utofauti, yani zinatengana sana, hapana, yani zinashikana.
Kwa upande wako wewe. Okay. Aha.
Kwa hiyo mimi ni mwigizaji content creator, kwa kuna mpiga picha content creator, kuna graphic designer content creator.
Content creator.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi faida zipo.
Mtu anaweza akawa anajiuliza hivi wale wanaopost mtandaoni au content creator wanapataje hela? Kwa sababu tunaamini kwa kibongobongo Instagram na TikTok hazilipi.
Inategemea. Kuna wengine wanasema kwamba wana account zile international ambazo zinalipa, alafu wengi wao sisi kibongobongo wengi ni tunategemea matangazo.
Ndio.
Unaona? Wachache sana labda TikTok wanalipa na live, unaona? Ya, lakini mara nyingi ni makampuni, matangazo ndio yanakuwa yana sponsor, wanatoa hela. Wengi wanategemea matangazo ya kampuni.
Kwa kawaida Jay Kipolo bila shilingi ngapi hawezi kufanya tangazo lako?
300,000.
Bila 300,000.
Ya, umeshuka sana 250,000. Hapo.
Okay, ambao tangazo unashuti mara moja tu.
Yaani content moja tu. Mbona hela ndogo hiyo?
Basi
Ndogo sana.
jamani, sanaa inalipa. Jay Kipolo tangazo moja bila 250,000 hawezi kuja kwenye ofisi yako kufanya tangazo na wewe. Kwa hiyo kama ulikuwa unachukulia poa au kama ulikuwa unaogopa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia, pesa zipo. Na anatuambia hiyo ni pesa ndogo sana. Sasa mimi natamani kujua kitu kimoja. Tuliona umeapia kwenye kilele cha wananchi Yanga Day kufanya content ambayo ilizua taharuki sana baada ya ile tukio.
Ndio.
Lilikuathiri kiasi gani wewe au familia yako? Kwa sababu na imani kwenye familia hawezi kukosa mshabiki wa timu pinzani na ambao umeenda kufanyia kazi.
Kwanza mimi kwenye familia yangu sio watu sana wa mitandao, ni watu sana wa dini, kwa hiyo sio wafuatiliaji sana.
Okay.
Ila mama yangu aliona, ila yeye mwenyewe alikuwa hajui ni mimi au ila alikuwa anahisi kama ni mimi kwa sababu nilikuwa nimebadilika sana pale.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nyumbani haikuleta shida, umeona? Na pia mitandaoni haikuleta shida sana kwa sababu watu wengi hawakunijua.
Okay.
Ni wachache sana walikuja kunijua kama ni mimi. Kwa hiyo haikuniletea shida. Leonardo ndio ilimletea shida, ila mimi haikuniletea shida kwa sababu watu walikuwa hawanioni vizuri.
Jamani, tupate nafasi ya kuongea na Leonardo, ila kwa kuwa umekuja mwakilishi wake hapa, huenda hili swali tunaweza kulijibu. Natamani kujua kwenye kazi iliathiri kiasi gani, kwa sababu na imani mnafanya kazi na watu tofauti na timu ya Yanga pia. Sasa kutokea lile tukio, kuna watu ambao walikuwa mnafanya naye kazi lakini akaona bora cancel deal kwa sababu tu mliwadhihaki, wanaona kama mmewadhihaki.
Upande huo hapana, hakuna kampuni labda au mtu alibadilika, hapana. Ni mashabiki tu ndo walikasirika kama hivyo waka unfollow Matusi mengi nini, lakini haikuathiri upande mwingine, ni mashabiki tu, hasira za mashabiki na hivyo ziliisha.
Ndio. Umetuambia hapa kwamba nyumbani wewe ni watu wa dini sana. Mara nyingi wazazi huwa wanaamini watoto wao aidha kwenye dini au kwenye elimu duni ambayo wanaamini kupitia elimu yako unaweza kuja kuwasaidia baadaye. Walisapoti kiasi gani au walielewa kiasi gani kwamba siku nawaambia au wanakuja kuona leo mwanetu Jamali sio tena yule msomi ambaye tulikuwa tunamtegemea, lakini amekuwa analeta vituko mitandaoni? Mara ya kwanza mji mkubwa au mzee anakuja kuona, alikwambia nini?
Kwanza walikuwa hawataki hata, yani hawataki kusikia, kwa sababu mamangu mimi kwanza yeye ni elimu, yani elimu ndo kila kitu, yani hamna kitu utaongea mbele ya elimu. Kwa hiyo walikuwa wanaona ni ujinga, umeona. Na nyumbani wote sasa wakawa wana support kwamba hakuna baba, mama, bibi, sijui babu, wote wanaona huyu anafanya nini. Kwa hiyo hawakuwa wakisupport kabisa. Bro wangu anaitwa Musa, yeye ndo alikuwa, yani yeye ndo alikuwa msaada kwangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongea na mama.
Ndio.
Mama ndo kidogo anamuelewa bro kwa sababu ni mkubwa sijui.
Ndio.
Kwa hiyo mama, bro alikuwa anamwambia kwamba waache, wanaweza kufanya huku kidogo na huku kidogo, kwa hiyo waache, tutawasimamia, watasoma na watafanya wanavyovitaka. Kwa hiyo bro ndo alikuwa anatusaidia kwenye upande huo.
Sasa hivi tunavyoongea wazazi washaanza kuelewa au washaona matunda ya kitu ambacho walikuwa wanakipambania.
Yeah, wanaona matunda, kwa hiyo hakuna tena yale maneno. Kwa sasa hivi wanaona, japo sio kwamba wana support, ila hawasumbui tena.
Ugumu unakuja sehemu moja. Unajua wazazi wengi wanaamini kwenye elimu sana, na kama kwenye comedy wanataka zile comedy official sana, lakini wewe umekuwa mtu ambaye unaweza kuvaa uhusika wa mwanamke, unaweza ukavaa uhusika wa labda wa kama kichaa pia kuna muda. Sasa wao kwa sasa hivi unahisi kwamba walikuwa labda hawaamini kwa sababu uhusika ambao ulikuwa unauvaa, au unakupa ugumu gani kuelezea kwamba kama ulivyosema umeenda kwenye angalia, lakini alikuwa hajui kama ni wewe kutokana na jinsi ulivyovaa. Ugumu gani ambao unaupata kupitia ile simu yako ya kuwa kama mwanamke?
Kwa mimi sina shida, ila ndio hivyo kama hivyo wazazi hawawezi kupenda. Mamangu tangu muda alikuwa apendagi au masuala sijui ya kuwa wa kike, mara sijui hivi. Baba yeye ananiambia aliachaga hata kuangalia content. Mama nilimblock kwa sababu mama jabu, mama ni kila kitu lazima aongee. Kwa hiyo nilimblock. Hata ananiuliza mbona siku hizi sikuoni? Naambia simu yako tu hiyo, ila mimi nipo. Yeah, mama.
Unahisi imekusaidia kumblock?
Yeah, muda mrefu sana hajaona. Maana kuna kazi najua akiona lazima atanipigia. Kwa hiyo hajanipigia kuhusu kazi kitambo, na maana haoni chochote.
Turudi kwenye mahusiano. Jay Kipolo, na imani utakuwa upo kwenye mahusiano.
Mahusiano? Sidhani.
Nitaka nijue shemeji, mama la mama, huwa anasupport kazi unayoifanya?
Yaani mtu nikidate naye lazima asupport. Kama usupport utajua mwenyewe.
As long as amekukuta una
Yeah. Yaani umenikuta hapa utanisupport tu. Yaani kama huwezi kaa pembeni.
Ushawahi kuachana na mwanamke yote kisa alikuwa support kazi unayoifanya?
Hapana.
Kwa hiyo huyo ambaye alikuja kukukuta akaelewa na mpaka leo.
Yaani lazima usupport.
Lini Jay Kipolo utamwona mwanamke wake kama anavyofanya bosi wake, sio mfanyakazi mwenzake au content creator mwenzake Leonardo?
Sijui kama maana hata Leonardo alisemaga watu hawaikufanya.
Ndio.
Sasa sijui nini kilimkumba, sijui penzi ilikuwa zito au vipi, lakini naye alisema hatawahi kupost, ila leo hii ametusaliti.
Vinicius au Agnes Richard Mapunda.
Yeah.
Na imani unamfahamu na unafanya naye sana kazi.
Ndio. Ndio.
Watu wengi ukiangalia comment wanaamini yule ni mwanamke wako, kama ilivyokuwa kwa Leonardo, kama ilivyokuwa kwa Ndutu, kama ilivyokuwa kwa Nanga pia na yule mwanamke anayeshoot naye. Hivi ni kweli ni mwanamke wako au ni content tu? Au ndio hutaki kuzungumzia kuhusu mwanamke wako?
Sio mwanamke wangu, sio mwanamke wangu wala ana mahusiano yake ya, kwa hiyo ni content tu. Ni content tu.
Watu wanakuangalia kwenye kamera pale.
Ni kweli ni content, hamna cha mahusiano wala ni content. Mimi napendaga uhalisia sana, ndio maana ni ngumu. Mtu anaweza akahisi. Alafu watu wengi wanaaminigi tu watu wakifanya content za mahusiano wanaamini ni mpo kwenye mahusiano, hapana, ni content.
Kwani kitu gani ambacho wewe hukipendi kwa mashabiki zako wa mitandaoni? Hebu leo wachane kama unavyoachanaga nyie.
Wengine wanafiki, umeona eh? Unakuta hawa comment mpaka siku umeposti kazi ambayo ina shida kidogo, ndio mtu unakuta ana comment, anatafuta tatizo ana comment, ila ukiposti kazi kali comment. Jau sana hao watu.
Watu ambao wanakuwa wanafiki, wanasubiri siku ukosee.
Wanafiki sana. Alafu wengine ndio hivyo, yani sijui wanataka kazi gani.
Umeona kama hivyo, labda nikiingia kwenye uhusika wa kike, malalamiko. Mbona wazungu wanafanya walalamikiwi? Ila kwa sababu ni sisi wanalalamika. Hiyo pia jao usipendagi basi.
Kwani mara kwanza unatamani sana mimi Jamali inabidi nijiite Jay Kipolo, lakini pia nije kuja kwenye content creator za comedy. Ni nani ambaye alikuinspire kwa hapa Bongo na kwa nje?
Kwa Bongo hapa ni kipindi hicho ni tuseme ni Okamati. Ya Okamati pamoja na mwenzake nani Kapoza.
Ndio.
Ya kipindi hicho nilikuwa nawaangalia sana. Nilikuwa naangalia sana, walinishawishi sana kufanya content.
Ndio.
Ndio.
Na kwa nje?
Nje kwa kipindi hicho ilikuwa sio sana. Ya ila wapo ambao wanazidi kutushawishi kama hivyo kina Mr Bean, tunamwangaliaga sana Mr Bean, kwa hiyo kuna vitu tunajifunza kwake.
Ndio.
Na kuna content creators wa Nigeria, kina Sydney, kina Nasty Black, ya, ni watu ambao tunajifunza kwao, tunaiga vitu vidogo, tunabadilisha na sisi.
Ukiingia kwenye page yako kuna baadhi ya comment huwa wanakufananisha wewe na Dompinyo, ni mwanao. Lakini pia kwenye account ya Dompinyo pia huwa wanafananisha wewe na, kwa sababu content zenu mara nyingi huwa sometimes hamuongei, ila mna kwenye content zenu mnapiga na tangazo katikati. Unahisi wewe na Dompinyo kuna kitu gani ambacho mnafanana ambacho watu wanafanya mpaka kama wanaenda sawa hivi?
Kwa sababu tunafanya mfumo wa Nigeria.
Mfumo gani huo? Hebu elimishe leo ambao sisi hatujui, tuelimishe.
Yaani jinsi tunavyoshoot, kwanza kwenye shooting na editing ni tunafanya mfumo wa Nigeria. Idea na ile creativity, kuna creativity fulani hivi ya uchizi uchizi, labda reaction ya uso.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni idea, shoot, editing na creativity. Tunaangalia sana kina Sydney. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia sana, kwa hiyo na sisi tumekuwa kama tumeathirika na wale wa Nigeria. Kwa hiyo ndio maana tunafanana fanana.
Nani kamuiga mwenzie? Yaani nani alianza kwa mbona kama Dompinyo anafanya vizuri au mbona kama Jay anafanya vizuri?
Sisi hatuigani. Tuigani wala hatufanani. Sijui kwa nini watu hatufananishe. Hatufanani. Kila mtu ana style yake.
Lakini umetuhakikishia kwamba nyinyi mnaenda kwenye kuiga kama creativity ya Nigeria.
Yaani mfumo tunaotumia ni wa Nigeria, ila kama mtu unajua vizuri filamu na unafuatilia utaona kabisa hatufanani, kwa sababu Dompinyo ana shoot, ana style yake ya kushoot na editing, na mimi nina style yangu ya kushoot na editing. Hatufanani kabisa.
Bado unafanya kazi na Leonardo kama editor?
Hapana, nimepumzika kidogo ya kwa sababu ya chuo pia. Kwa hiyo nilipumzika kidogo, ndio maana siku hizi pia watu hawanioni sana.
Okay.
Yeah.
Kwani mlikuwa mna mkataba?
Hatukuweka mkataba.
Kwa hata ukimaliza mambo yako ya chuo pia utarudi kwa Leonardo na utaendelea naye kazi. Bado ni familia.
Ya familia, kuna content juzi ile ya mashehe na pasta tumeshoot wote ya.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea
Kwamba miongoni mwa tasnia ambayo ina wasomi wengi ni comedy na content creator.
Ya, yani hiyo iko wazi. Kwa hapa Tanzania ipo wazi. Sababu wanamuziki hamna kitu. Hamna kitu.
Wanamuziki?
Hamna kitu.
Siku moja umepata bahati ya kukutana na waziri wa sanaa na michezo Mheshimiwa Paul Makonda au naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Umekaa nao kwenye meza kama hivi, wanakuambia Jay Kipolo, hebu ongea neno moja ambalo litakuja kuokoa tasnia nzima ya content creator na comedian. Utawaambia neno gani?
Nina story ndefu sana ya kuambia.
Hebu waambie story ndefu kwanza.
Kwanza yani wanabidi wawe, yani watu waache huru.
Uhuru upi ambao wanatakiwa uachwe nao?
Yani watupe nafasi. Kwa mfano kama Kiredio alisema juzi hapa. Kwanza kuna yani ukitaka kushuti unaambiwa sijui
Ile issue ya IShowSpeed kutokuja Tanzania sio?
kuna hiyo. Yani achana na hiyo, tunazungumzia sisi wenyewe. Kuna mambo yale ya vibali. Kila sehemu kibali, kila sehemu umeongea na uongozi, umeongea, yani hakuna ule uhuru. Kama hivyo tulikatazwa kuvaa nguo za wanajeshi, wakati nguo zenyewe ni fake. Tulikatazwa. Yaani kuna sehemu yani unawekewa vizuizi. Yani kuna sehemu unatamani uende ukashoot idea nataka ikupeleke labda airport kwenye ndege. Mpaka ufike umefanya kazi ngumu sana.
Idea ishatoka kichwani.
Yani ni ngumu, yani ngumu sana kuingia. Labda ndio hivyo kina Diamond wenye hela nyingi na ushawishi, wanaaminiwa na serikali wao, lakini sisi ambao wadogo tuna idea kubwa tunapata tabu sana. Kwa hiyo watufanyie uwepesi kwenye kushuti na pia wasitubane sana yani kwenye creativity, kwa sababu unakuta kuna idea inataka mtu ufanye kitu fulani, unaambiwa hiyo sijui jamii inaangalia, sijui unafundisha nini. Unaona, hata mtu ukimkisi tu kosa. Unaona? Kwa hiyo watu waache creativity iende. Hata Diamond kuna muda alikuwa analalamikaga, unaona, nyimbo zinafungiwa, sababu tu mtu sijui kaonekana akavaa sijui nguo za ndani.
Ndio.
Hiyo inatubana, inatufanya tuendelee.
Okay. Kwa hiyo kwanza umejisajili BASATA?
Mimi bado.
Bado. Nilikuwa nataka nijue kwamba mkishakaa na wale wakuu kutoka BASATA huwa mnaleta hayo malalamiko yenu na wanasema watawasaidia au huwa muongei kwenye mikutano yenu na BASATA?
Mimi sijawahi kwenda huko, lakini naamini watu wanaongea hivi vitu. Sidhani kama wakienda hawa wasanii ambao wanaenda, sidhani kama hawaongei. Lakini najua watu watakuwa tu wanaongea na wanakubali, lakini havifanyiwi kazi. Sijui tusubiri ya kiredio juzi, maana naona kuna waheshimiwa walikuwa wali comment pale, wali reply.
Ndio.
Tuone labda kuna mabadiliko. Lakini
Kuna idea yako yote ambayo haujaishoot au tujapata bahati ya kuiona kisa tu ulizuiliwa kushoot sehemu?
Kuzuiliwa
Na labda umeenda pale kwamba una vibali ukabidi urudi, sababu ni redio nilikuwa nasikia anaongea hata Mlimani City kumbe hamruhusiwi kushoot.
ya mule ndani da. Yani watu wanashutigi, lakini kuna yani wanasemaga kuna utaratibu, lakini hakuna sehemu pameandikwa usishuti.
Ndio, ila ukishoot unaonekana huna utaratibu.
Ila ukitaka tu kushuti wanakuja pale wale sijui ndio maofisa, wengine wanataka hela buku mbili buku tano, yani kila mtu anataka hela. Unaona?
Okay.
Ya, kwa hiyo japo lazima kuwe una utaratibu, ila ndio hivyo. Wengine sasa utaratibu wao ukifuata, ukienda kuongea nao unakuta wanataka hela nyingi.
Kuna comment nyingi sana ukienda kwenye page ambazo watu wanamsupport au wanamuongelea IShowSpeed. Watu wengi wanataka kujua hivi IShowSpeed ana faida gani akija Tanzania kwa nyinyi ma content creator?
Kwa sisi
Kabla kwenda kwa wananchi, nyie kama content creator.
kwa sisi labda akija mtu akipata naye collaboration kidogo, hiyo ina faida sana, kwa sababu itamuongeza kwanza heshima, sio sana, labda kama ni mtu streamer, mtu mwingine, yani kama ni kama unafanya kazi ya kama IShowSpeed, hiyo itakusaidia kwenye kukupa heshima, kukupandisha thamani.
Ndio. Ndio. Kwenye tasnia yenu ya sanaa unahisi IShowSpeed nani ambaye anamjua hapa Bongo?
Yani yeye amjui hapa Bongo? Yule dogo kwanza hakuoni. Yule dogo ni hatari.
Ni hatari sana. Nataka turudi kwenye Menkwa. Na imani Menkwa wanaifuatilia.
Kidogo sana.
Karibia watu wote ambao ma content creator wakubwa, lakini pia comedian wakubwa, ma comedian hao wa stand up comedy wakubwa wapo kwenye Menkwa. Walisha ku approach umekataa, ulikuwa hutaki kwenda, wewe mwenyewe pia hawaja ku approach au hata approach hauwezi kwenda, au kwa nini hatukuoni Jay Kipolo kwenye? Sio Jay Kipolo pia hata Leonardo hatujamuona, na comment nyingi wanamtaka Leonardo awe mwalimu. Unahisi kwa nini hamuendi?
Sijui.
Ana
Atakavyokuwa hivyo hivyo. Yaani sina shida mimi.
hauna shida.
Mimi mzungu sina shida.
Kitu gani ambacho huwa kinakupa faraja sana, labda umekwazana na mtu au kuna kitu chako hakijaenda sawa, alafu umerudi nyumbani ili akili yako ikae sawa, ni kitu gani ambacho kinakupa amani?
Mimi na sometimes nakuaga tu naangalia movie au nasikiza muziki au nacheza game. Basi kwa nasahau, nikilala nikiamka kuisha.
Hapo ulipo hapo kwenye simu yako au kwenye laptop, ni application gani ambayo utamani kabisa mtu aingie pasipokuwa na ridhaa yako, ambayo application unaipenda sana?
Naipenda sana. Hapo ni mitandao hii, Insta, TikTok, yani mtu asiingie kabisa, asiguse, yani akishika simu yangu huko hutakiwi kwenda kwa sababu yani ikitokea shida yani sitokuelewa.
Okay. Kwa kama anaingia apate ridhaa kutoka kwako.
Yani ubidi uniambie, yeah.
Mama mtu akichukua simu, ni application gani pia haruhusiwi kwenda yeye? Akienda ni hatari kwa ndoa yenu.
Yani hizo za kwa ndoa. Kwa ndoa abidi asikote, yani asiingie tu kote kwa sababu watu wana text, wanawake wana text, umeona? Mtu anakuta mpenzi, sijui, yani hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kama moyo wako ni mdogo, utaangua kilio bure, iwe shida.
DM nyingi sana na zinajibiwa.
DM zipo. Hapana, sio zote. Sio zote.
Eh?
Sio zote.
Kuna DM yoyote asha kuingia Afrika ikakushtua labda kwa mtu mkubwa mchongo? Watu wanaandika afu mwishoni hawafanyi kazi.
Watu wana madigrii manini, wapo tu hamna kitu wanafanya. Kwa hiyo hivyo.
Unataka kutuaminisha unasoma ili kupata elimu lakini sio kuja kuifanyia kazi.
Kwa mimi hapa ninachokisomea ndio ninachokifanya, kwa hiyo kidogo na kina na faida nacho. Kwa hiyo
Leonardo huwa anasema yeye ni engineer. Kama hautojali pia. Je, ni anasomea kitu gani?
Nani mimi? Mimi nasomea film. Film production. Kwa hiyo kuna video production, kuna television production na film production. Ya, ni hizo mambo ya production ya filamu.
Kwa hiyo hizi ambazo unatuonesha kwenye simu zetu au kwenye kompyuta zetu au kwenye TV zetu, huwa unashoot mwenyewe au una edit mwenyewe?
Ya, ni mimi, ni production yangu ndo tunafanya. Editing nafanya mwenyewe. Ila kuna videographer ambaye ndo ananishoot. Ya, ila editing nafanya mwenyewe na vitu vingine.
Kuna series huwa mnaishoot wewe na Leonardo. Inaitwa Mashaka. Nani alileta ile wazo la kushoot ile movie?
Ile tulikaa tu kama kampuni, tukaongea kwamba tufanye series, kwa wakatafuta watu, mtu ambaye ana mwandishi wa kazi hizo.
Ndio.
Ya, akapewa hela yake akaandika, ya, tukaanza kutengeneza.
Tutegemee wahusika wengine tofauti ambao tumewaona kwenye hizi episode 5.
Wapo wengine, lakini ile watu, kuna kitu watu hawajui, ile ni ya muda sana. Ile tangu mwezi wa ngapi mwaka jana, mwezi wa 8 sijui. Yaani imeshtua muda, ila ilichelewa tu kutengenezwa, ndio maana tumeanza kuposti mwaka huu, lakini ni ya kitambo sana. Kwa hiyo wahusika wapo, ila sio wale wakubwa sana.
Bado sura ngeni kama tulizoziona mule nyingi.
Ya, zipo.
Ni mtu gani maarufu ambaye sisi tunamjua lakini kwenye episode zijazo yupo, ila sasa hivi hamjatuonyesha?
Maarufu sana.
Nani, labda content creator mwingine, labda comedian.
Content creator mwingine hamna mule. Hamna, sidhani.
Wale ambao tujaona wengi ni ambao wageni kwenye sura zetu.
Labda mnawajua ni wale watu wa movie, bongo movie, wapo wale, wapo kuna watu wakubwa wa zamani wale.
Ndio.
Kuna mbaba fulani hivi ukimuona mtamuona mbaba fulani alikuwa kwenye movie za zamani hizi. Yupo, wapo watu wakubwa. Lakini sisi hawa content creators hamna.
Kuna hii kasumba ya Leonardo na Jay Kipolo wapo roki sana, matukio mengi ya wasanii wenzao hawatokei. Changamoto ni nini?
Mimi kwa upande wangu siitwagi. Unaona, sijui bado naonekana bado sipo kwenye level zao au vipi. Kwa hiyo sio kama sitokei, siitwagi, kwa hiyo siwezi kwenda bila kuitwa. Na Leonardo yeye, Leonardo yani sijui kama atamind, ila
Leonardo si mind bwana.
sio mpenzi wa kutoka toka.
Ndio.
Leonardo ni mtu wa ndani ndani. Hata mimi pia ni mtu wa ndani. Kwa hiyo Leonardo ni mtu hapendi sana kwenda kwenye vurugu vurugu sijui nini, ana sehemu zake.
Kwa picha ya nje tunaona macomedian huwa wana ushirikiano sana. Ushawahi kupata kasumba yeyote kwamba unatafuta kufanya kazi na mtu lakini amekuvimbia kwa sababu kama ulivyosema hapo, labda anakuona bado?
Zamani. Ya, sasa hivi sifanyi. Yaani sasa hivi kwanza simtafuti msanii mkubwa. Ya, kwa sababu hizo nazo ni kama aibu. Zamani nilikuwa na text sana. Text, yani na text kila mtu.
Nazijilie
Azijibu au akijibu ndio hivyo unaambiwa pambana dogo, bado pambana nini hivyo, lakini sasa hivi sifanyi hiyo kazi.
wawili tu basi ambao walikuwa wanakuvimbia.
Kwanza tuseme hapa, tuseme wakuwa wavimbi labda tuseme.
Ndio. Ambao walikuwa wanakuambia pambana dogo. Labda walikuwa wanakuambia kwa kukutia moyo.
Ya, na hicho ndio kitu ambacho baadaye nilipofikiria nikasema labda inabidi nipambane kwanza.
Nani na nani?
Ndio maana na mimi pia nikaachaga kuwatafuta. Umeona?
Nani na nani?
Kuna Jaymondi, ya Jaymondi, kuna Uswege, kuna marehemu MC Pilipili, wote walikuwa wananiambia hivyo hivyo, pambana pambana pambana.
Ndio, Jaymondi. Ndio. Ndio, yes, yes.
Nikaona sasa kila mtu ananiambia pambana, basi hata niachane na hivi vitu vya kuombaomba collab sasa hivi.
Kweli.
Na kweli baadaye nikafikiria nikasema, sema kweli nilikuwa na followers sijui 2000, siwezi nikafanya kazi na mtu ana milioni, ni ngumu.
Ndio.
Labda tu uitwe upite pite pale kama hewa basi, lakini kazi kama kazi ilikuwa ni ngumu sana. Yaani inabidi uwe na uwezo mkubwa sana.
Tukutegemea siku upo kwenye tamthilia yote kubwa hapa Tanzania, labda kina Jua Kali huko.
Natamani sana.
Yaani katika vitu ambavyo natamani ni hizo. Yaani ikitokea nafasi labda nimeitwa kama Kombolela au Jua Kali, nitafurahi sana.
Ushawahi kuapproach hata siku moja?
Hapana.
Wasisubutu, wakisubutu tu umeenda.
Wakisubutu wameakanyaga, nitaua sana huko ndani.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye labda ipo shule sasa hivi lakini anatamani siku moja aje hapa akutane na wewe afanye kazi na wewe au hata umpe ushauri, lakini yeye ndoto yake kubwa aje kuwa content creator mkubwa, comedian mkubwa. Kitu gani ambacho nataka kumshauri kuhusu masomo yake na kuhusu kazi ya hii ya sanaa?
Hapo inategemea na mtu. Unaweza ukafanya kazi na ukasoma, umeona eh? Lakini ukiona uwezo unaweza ukamaliza masomo ukaingia kwenye kazi. Maana kuna muda vinakuwa inachanganya kupiga huku na huku, inakuwa ni ngumu. Pia ushauri, mtu akitaka ushauri, mimi ushauri natoaga sana. Ya sana. Na pia mtu akitaka kufanya kazi na mimi inawezekana pia. Yaani kuja kufanya kazi kwenye content zangu inawezekana. Ila kwenye content zako inategemea.
Au unamjibu pambana dogo?
Hamna. Pambana huko lazima apambane, hata nisipomwambia anabidi tu apambane.
Ndio.
Lakini mtu aweze tu akaja, mtu ana followers wachache, hana content, nimkubalie tu, inakuwa uongo. Pia yaani unakuta hata idea hana nzuri. Unaona? Kwa hiyo unakuta unamkatalia kwa sababu bado idea, unaweza kuwa na followers wadogo lakini idea zako ni nzuri. Hiyo kidogo inaweza ikanishawishi tufanye. Sasa idea zako bado sio, kwa sababu mimi nataka mtu akija na idea aje na idea za chizi. Yaani tuvurugane, tupande juu ya nyumba, kwenye miti. Yaani sipendi idea ipoe.
Ndio.
Kwa hiyo ukija na idea yako sijui ya kawaida naona ni hapana kwa kweli. Hicho ndio kinafanya mawa ambao wako chini yangu wengi hatufanyi kazi pamoja. Yeah, kwa hiyo
Tutegemee siku moja tuje kuona upo kwenye jukwaa lote la stand up comedy umeshika mic unachekesha audience pale.
hapana. Hapana.
Kwa nini?
Sitaki, siwezi. Siwezi. Bado lakini pia bado kuna nafasi kubwa sana huku kwenye maigizo. Naona stand up comedian wako wengi sana. Ya, kwa hiyo wanatosha sijui au wengine waendelea, kwa mimi naona bado nina nafasi, bado nina vitu vingi vya kuwaonesha Watanzania ambavyo hawavijui au hawajaviona kutoka kwangu.
Kwa wingi wao stand up comedy, unaweza kunipangia list hata watu fanye 7, wanawake wawili, wanaume watano.
Leonardo.
Namba 1 eh? Au wewe ndo namba 5?
Huyo namba 1 yani hakuna kama huyo.
Ehe.
Kwenye stand up huyo hatari.
Ndio. Ehe.
Kipotoshi yule hatari naye.
Kipotoshi. Ndio.
Kuna Eliudi.
MC Eliudi.
Kuna majamaa sema majina yao yananitokaga, wapo upande kule wakina Kipotoshi.
Watu baki.
Wawili. Kuna muda wanakuwaga wanafanya wawili. Wanaongea hata kwenye ile ya Mama Samia walikuwepo.
Kuna MC Ndembo, Nezo.
Wawili. Sana na MC Ndembo.
Ah, okay, nishawapata.
Wale.
MC Kisoli na yule nani Munga, MC Munga.
Ya. Wabaya sana. Au ni wabaya sana.
Ndio.
MC Ndembo pia ni mkali sana. Ya, kwa hiyo kuna nani mwingine hapo? Saidi Saidi.
Saidi Saidi.
Ya, kwa sababu Leonardo tukikaga anasemaga Saidi Saidi ni mbaya sana.
Dada zetu wawili hujawataja.
Kwa dada kuna Asma, alafu kuna nani yule?
Asma Jamila.
Mambise. Ya, Mambise naye ni fundi sana.
Mambise, watu baki. Na kwa watu ambao hawamjui Mambise, Mambise ndo alishinda msanii bora wa kike chipukizi upande wa comedy mwaka jana kwenye ile tuzo za alizotoa nani alizotoa Ommy Dimpoz. Lakini watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini Mambise? Lakini Mambise ni mdada mmoja yuko poa sana na pozi yake ya Kichaga. Natamani niulize hili swali kwa Jay Kipolo kama la kichokozi, lakini huenda limeleta kitu fulani. Natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako Jay. Hivi unahisi zile tuzo ambazo zimetolewa zote zilikuwa ziko sawa? Kila aliyepata alistahili, na kama ambaye alikuwa hajastahili, nani alikuwa anastahili kwenye nafasi ipi?
Wapo ambao sijui nisemeje.
Ndio
Sitotaka kuwataja ila wapo ambao hawakustahili.
kupata. Na kuna wengine ambao walikuwa wanastahili.
Na kuna wengine walistahili kwa kweli.
Hebu naomba nitajie hata wawili ambao walikuwa wanastahili kupata tuzo hapo hawajapata. Sababu mwaka ndo umevinduka, tuzo zingine zitakuja kuandaliwa. Unaweza kuongea wewe ndio kama game changer. Kesho kesho kutwa mawazo yako yakabadilisha wanaoandaa tuzo.
Ambao
Walikuwa wanastahili kupata ila hawakupata.
kwanza kuna Kina Navi.
Ndio.
Navi na Chenjeu.
Ndio, Navi na Chenjeu.
Yaani wale walibidi wapate chochote kitu.
Ndio. Ambao tuzo yao walichukua Obama.
Ah, mimi sijui. Ila Yaani walibidi wawe.
Alichukua Obama. Wewe tuweke sawa. Hiyo kwenye mashindano yao.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo.
Hiyo mimi ndo naongea. Sasa wewe umesema Chenjeu.
Zile collab zilikuwa nzuri.
Ndio.
Ila yani kwa sababu kina Navi na Chenjeu hata hawakutajwa.
Ndio.
Kwa maanisha wao pia walibidi wawepo. Kwa sababu nao wameua sana.
Lakini sasa hiyo tuzo ambayo itakiwa wao wawepo, amechukua Obama, amechukua na Mpimbwe au Azaboi kama sikosei. Sijamaanisha kwamba ndio itakiwa wachukue ile tuzo. Ila hiyo tuzo ambayo unasema wewe
collab yao nao ni nzuri. Yaani collab zilizokuwa, yani collab kwa kweli kwenye upande wa kushindanisha hizo collab ulikuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia kama hivyo Azaboi na Obama ni wabaya.
Wabaya sana.
Sijui Steve na Ndaro Hatari.
wabaya.
Navi nani Nanga na Shafii Yaani wote walikuwa wabaya.
walikuwa wabaya.
Kwa hiyo wote walikuwa wazuri, lakini wale kuto kuwepo ilikuwa nayo sio vizuri.
Mwingine
yaani ukitoa hata ile ya collab ya mmoja mmoja walibidi awepo hata mmoja.
Mwingine hapo wa mwisho ambaye unahisi kabisa huyu alikuwa anastahili kupata tuzo ila tu hakupewa.
Mwingine hapo sioni.
Uone. Watu wengi walikuwa wanalalamika sana kuto kumuona Kipotoshi akienda kunyanyua kwa hapa la kupokea tuzo.
Ya, afu kweli umenikumbuka Kipotoshi. Kipotoshi hata mimi iliniuma. Sababu Kipotoshi anajua sana.
Kipotoshi anajua.
Ah, Kipotoshi hatari sana.
Sasa ndio ungepata bahati sasa pale. Upo kwenye kamati ya kuandaa tuzo. Ommy Dimpoz anakuuliza pale. Anapo anakuita kama Jamali, Jamali. Hapo sasa Kipotoshi tumpe tuzo gani? Wewe ungempa tuzo gani ambayo unahisi hii alikuwa ana deserve kabisa kuchukua Kipotoshi?
Kipotoshi. Kuna ile ya hata ile ya nani ile ya Eliudi.
Eliudi ndio.
Sijui alichukua stand up Ile.
Alichukua stand up bora wa mwaka.
Inamfaa Kipotoshi.
Eliudi angetupisha kidogo.
Hapana, ile inamfaa.
Sasa tunakumaliza malizia hapa kwa sababu muda ushatupa mkono. Kuhusu elimu.
Ndio.
Mwanao ukija kupata bahati ya kupata watoto, wanatamani sana wakae kwenye elimu sana au wakae kwenye sanaa? Au anakuja mtoto wako anakuwa msanii kama wewe, utamruhusu au utaleta mikwazo kama alivyokuwa analeta wazazi wako wewe?
Hapana. Yaani nitakuwa nitaangalia wanachotaka. Ila elimu lazima waende kwenye elimu. Japo yani sitokuwa na wabana sana au sitokuwa na kazia sana kwamba yeye yani bila elimu, hapana. Kwa sababu tunaona dunia sasa hivi watu wana elimu lakini haiwasaidii chochote. Ya, kwa hiyo sito nani sana. Kwa hiyo yani elimu zile labda za practical sana kama zitakuwepo, hizo ndio muhimu.
Yupo Iringa, yupo Mtwara, lakini anatamani kufanya kazi na wewe. Yote hizo za tangazo au kwenye movie yake, anakufuata direct au na management?
Management ipo. Ni yule director wangu
ndio
ndio ni mtu yani tumeanza kutengenezana awe manager wangu. Sababu kila kitu kinawezekana. Sio lazima niwe na manager sijui Kubwa Fela, sio lazima. Japo akitokea huko mbeleni tutaongea nao. Kwa hiyo mtu ile namba niloweka pale, mtu akipiga ni anaongea na yule direct. Ya, kwa hiyo yeye anajua kila kitu, masuala ya bei nini, kazi, anajua kuongea na wateja.
Chochote cha kumalizia kuhusu mashabiki zako ambao uliwasema kidogo tabia fulani ambayo uipendi, malizana nao ili tufunge kipindi tuondoke zetu.
Mashabiki kikubwa ni support, sababu kijana wenu nina vitu ambavyo wasanii wenu wengi hawana, yani hawana kabisa. Maana kila siku nikiangalia sioni kitu kipya. Kwa hiyo waendelee kunisupport ili nipate hela nije niwaoneshe vitu ambavyo wasanii wenu hawana. Umeona eh? Nawapigie kazi nzuri sana. Kwa hiyo mtusupport, mwe mna comment, mna like, mna share, mna download, mna view, mnatoa mawazo yenu kama tukikosea mnasema, umeona eh? Chengine ninawapenda basi.
Na mimi nasema kama alivyosema Jay, mtu support, kwa sababu bila ya nyie sisi hapa si lolote si chochote, tunategemea nyie. Mpite pale Dsj TV, mu comment, mu like, mu share. Comment ziwe mbaya na ziwe nzuri, kwa sababu hizo mbaya zinatujenga na hizo nzuri zinatufanya tuwe bora zaidi. Mimi naitwa Puta Town pale Instagram Puta Town, TikTok Puta Town. Nenda pale kwenye ukurasa wa YouTube wa Dsj TV, search Ongea na Puta.
Kila siku ya Jumatano kipindi hichi na vipindi vingine vyote huwa vinaruka pale. Bye bye, asanteni sana. Mi pia kama nilivyosema Jay Kipolo kwamba naomba support zenu. Support zenu ni muhimu sana kwa sababu bila ya nyie sisi hapa si lolote si chochote. Pita kwenye ukurasa wa YouTube wa DSJ TV, andika pale Ongea na Puta. Kila siku ya Jumatano kipindi hichi na vipindi vingine vya wasanii na watu wengine mbalimbali ambao wanapita hapa, utapita pale. Comment, share, like, subscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini comment zenu ziwe mbaya na ziwe nzuri, kwa sababu hizo mbaya ndio zinatujenga na hizo nzuri zinatufanya tuwe bora zaidi. Pita kwenye ukurasa wangu mimi wa Instagram naenda kama Puta Town, lakini pia TikTok Puta Town. Sema na mimi chochote, kwa sababu mawazo ambayo unayatoa wewe yanafanya mimi niwe bora zaidi. Asanteni sana, endeleeni kutuangalia.
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.